Vijana wa kina mama na watoto, kwa sababu wanawake ndio wengi. Unakuta wamebeba maji watoto. Mwingine akabeba matano, mwingine akabeba mawili. Mnatoka wapi jamani? Sasa tumetoka kuchukua maji. Haya, mmepona nayo maji. Mambo yenu yameisha wanaenda tena kesho. Kwa sababu gani nini? Watu wanapenda vitu vya kishirikina. Binadamu wanapenda vitu vyepesi, vitu vigumu hataki. Mambo ya kishirikina wanapenda kweli kweli binadamu. Yaani leo mimi nikisema hivi, mimi mchungaji jamani, kuna maji nauza laki moja moja, matatizo yako yote yanaisha. Wewe uko wapi baba? Naomba niko hapa. Na mimi namwambia maji haya laki. Ndio wanavyopenda hivyo.
Sasa hivi tunaona mpaka wenye maduka asubuhi asubuhi wanamwaga maji.
Ni shiriki. Ile shiriki. Ile shiriki ndugu yangu. Shiriki, watu wavivu wa kuomba. Hawataki kuomba, wanategemea vitu. Mimi nakupa mfano tu. Kujua dunia inameza watu. Leo hii nikitangaza mimi mchungaji nina maji nauza laki moja moja, na itamaliza matatizo yako yote. Kama umelogwa, umekataliwa, kwa sababu ndio vitu wanaangalia vile vitu ambavyo vile vitu vigumu gumu. Kukataliwa, huna mali, maisha yako magumu, maji haya yatafungua njia zote za maisha yako.
Sasa mchungaji, katika hao wanaotoa
Ukishawaambia vile utaona watakumiminika. Uko wapi baba? Uko wapi bwana? Maji yako wapi? Na hapo unaweza kumpa leo na kesho ukakuta yuko vile vile. Anataka mengine. Yaani nakwambia hivi, dunia sasa hivi inafika ukingoni.
Sasa katika hao wanaotoa mafuta wana utofauti na yule alikuwa anaitwa mzee wa Loliondo yule alikuwa anagawa dawa. Wana utofauti kweli hapo?
Si ndio anayekueleza? Yaani sasa hivi inaonekana damu na jina havina kazi. Mafuta na ndio habari ya mjini sasa hivi. Anakuambia twende tukachukue mafuta. Twende tukachukue maji. Oh bwana twende. Na hivi ninavyozungumza hivi, watu wengine wanakuambia huyu, yani mimi wanaona eti wanasema yule ana akili. Mimi sina akili. Eti wananioneje? Eti ninavyozungumza utasema huyu jamaa yule ana akili. Mimi sina akili. Nyinyi ndio hamna akili. Kwa sababu wao watasema huyu yule hana akili yule. Mwache mwehu tu. Mimi mwehu.
Kwa sababu unajua ukweli.
Mimi mwehu. Mimi nazungumza ule ukweli. Na hii ninayokuambia mimi injili ni ngumu hii. Hii kuifuata mtu. Kuonana na Mungu ni hapa tu. Hapa. Na, yani hapa tu, wala sio mbali. Na ukitamka kitu kinakuwa.
Mchungaji bwana, sasa hivi kuna
Ngoja nikueleze kitu hii. Hii level nakwambia ukishafikia hii, Mungu unazungumza naye na ukisema kitu, kitu kinatokea hapo hapo. Ukimwambia mtu kauka, anakauka hapo hapo.
Bwana mchungaji.
Sio nakwambia kama si kama wale bwana wale mzee yake wale mabwana, ardhi ikapanuka. Ikapanuka kamezwa. Ndio hiyo nayokueleza mimi. Hii ni ngumu, halafu ndio yenye nguvu, yenye power ya kila kitu. Umeelewa? Sasa ndio watu hawaitaki. Na hii inapigwa vita, na mimi napigwa vita kila sehemu. Ile niliotoa tu ile watu wamenitishia. Ile niliotoa tu ile watu wananipiga simu. We kama nani? Nikamwambia kama nani? Ni ujumbe kutoka mbinguni ambao nawafikisheni nyie. Mjue kwamba Mungu anatenda kazi mpaka leo. Yule wa zamani ambaye leo waambieni ni Alfa na Omega, yeye ambaye ni niko, ambaye niko, yeye ambaye ni mwanzo na mwisho, yeye alikuwepo kabla misingi ya dunia haijaumbwa, ndio yule yule anayemtaja leo. Yupo. Ila wao wanataka kuchukulia kwamba yule wa zamani hayupo, kaja mwingine mpya. Hakuna mpya, yule yule ambayo wao watu leo wanafikia tu wanaibiwa mpaka hela zao. Watu wanaibiwa sadaka, watu wanaibiwa hela, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kila sehemu sasa hivi imefikia watu wananyang'anywa hela kwa kutumia akili. Njoo huku, wanaweka mpaka namba za simu. Njoo huku, huku kuna muujiza. Njoo huku utapata hiki. Mabango yanawekwa mpaka wanapiga baba na mama. Wanawekwa pale kwenye bango wamesimama. Njoo huku kwenye bango na namba za simu zinawekwa. Wanaenda mpaka kwenye television. Kwa Mungu kuna television.
Tangaza injili hapo.
Mpaka kwenye television. Njoo huku. Yaani na mwingine yuko lazima television pale azungumze mambo ya uongo ili watu waje kwake ili wapate sadaka. Mimi ndio kitu ambacho nakipinga kwa nguvu zote. Hicho ndio kitu mimi nakikataa katika Ukristo. Utawekeje kwenye redio? Redio ya nini? Nikwambie kitu, kama kuna jambo jema, hata kama uko wapi watu watakuja. Hawahitaji bango. Lakini leo kuna mabango, kuna simu na namba simu zinawekwa. Za nini?
Ili upige kwamba nielekeze labda.
Njoo huku na ukifika pale kuna bodaboda, wengine wanakuambia kuna bodaboda, kuna mabasi yanaweka watu waje. Kufuata nini? Wala waulize watu, malengo yao si Mungu, malengo yao ni matumbo. Na wanatambiana siku hizi, anasema huduma yangu mimi na watu wengi. Mimi nacheka sana. Anasema huduma yangu nimebarikiwa. Huduma yangu ina watu wengi. Kwa Mungu. Eti huduma yangu mimi ina watu wengi. Na mimi nimebarikiwa, angalia.
Ni kosa kubwa.
Mungu atusamehe sana. Mungu anahitaji hata mtu mmoja tu. Mungu si maskini, anahitaji watu mnaowataka nyie. Kwanza uwezo wa kuwaleta kwa Mungu wewe huna. Bila yeye kuhitaji watu wanaotaka. Na wasema leo wake yeye na wajua. Walio wake. Wewe una force. Sasa ndio kitu ambacho mimi nakipinga, na ndio maana toka nianze kupinga mambo haya, simu zinakuwa nyingi, watu wanasema wewe, nikamwambia sijui lolote. Sijui lolote, najua yote. Ndio maana nawaambieni ukweli. Muache kumdhihaki Mungu. Na wasema oh, mnatusema sio na mimi nitaendelea kuwasema mpaka dakika ya mwisho. Maana si mimi ninayesema, ila Mungu mwenyewe ndo anasema kwa kupitia mimi.
Sasa mchungaji, kwa maneno unayozungumza unadhani vijana wa 2000 wanaweza kukuelewa?
Hawezi kunielewa kwanza kwa kitu kimoja. Hawezi kunielewa kwa kitu kimoja. Vijana sasa hivi wamekaa kwa ajili ya mafanikio. Bila kujua kwamba hivi sisi hapa sio kwetu. Kwanza hiyo wakati wajui. Hapa sio. Yaani ukilala leo kuamka kesho, ukiona umeamka ndio ile neno tunasema kumshukuru Mungu. Hivi hujajiuliza kwa nini watu usiku asubuhi wanaulizana mmeamkeje hapo? Unajiuliza kwa nini watu wanaambiana? Yaani hata kwenye nyumba tu hata watoto jamani mmeamkeje hapo? Yaani iko hivyo, unaweza ukalala na usiamke. Kwa ile kusema mmeamkeje ni kujuana jamani tumeamka wote, maana kuamka sio lazima. Na mkiamka lazima mumshukuru Mungu. Na jioni wakaka utaratibu. Jioni wanauliza mmeshindeje? Maana unaweza ukaamka salama na usishinde salama. Kuamka sisi ni neema. Kama kuamka sisi ni neema, kwa nini tusiwe jirani na Mungu, kumtumikia Mungu kwa nguvu zetu zote? Itatufaa nini tukapata ulimwengu wote, ukapata kitu vyote, ukakosa ufalme wa mbingu? Sasa hivi kuna jamaa mmoja alinipigia simu akaniambia hivi, mbinguni kila mtu ataenda, ila sisi tunataka maisha kuishi hapa duniani. Nikakwambia, huyu jamaa nikamwambia hujui kitu. Mbinguni unaweza kukoseshwa na kitu kidogo, maana imeandikwa hakitaingia kitu kinyonge. Si unanielewa? Mbinguni hakiingii kitu kinyonge. Na inawezekana hiyo jinsi yako unayovaa mwanamke akusababisha usiingie mbinguni. Yeah. Jinsi unayovaa kubana hiyo. Hiyo hiyo. Wewe unaona dogo hilo. Hilo hilo likakuingisha usiingie mbinguni. Maana imeandikwa mwanamke hastahili kuvaa nguo za mwanaume, za mwanaume. Yaani mwanamke hastahili kuvaa nguo za mwanaume na mwanaume hastahili kuvaa nguo za mwanamke. Kwa nini sasa leo yaani watu wanachukulia wepesi kuvaa jinsi za kubana, anaweza kanisa, anachukulia kawaida tu, sio kawaida. Na kufunika nywele. Nywele hazifunikwi. Na andiko lipo. Kwani siku ya hukumu sisi tunahukumiwa na nini? Si maandiko hayo hayo.
Kwani hayahubiriwi hayo kwamba msifanye hivi?
Watu wataondoka. Tena siku hizi wanakuambia nimewaleta kwa gharama. Eti yeye ndo kawaleta kwa gharama. Hasemi Yesu ndo kawaleta kwa gharama, anasema yeye ndo kawaleta kwa gharama. Kwa hiyo wakiona kanisa limejaa ndo raha zao. Makanisa yao wakiona imejaa ndo raha zao kwa ajili ya sadaka.
Sasa mchungaji, kwa kuishia leo
Ila kuna makanisa yako strong, yapo hapa hapa Tanzania, yapo mazuri tu.
bado yapo.
Yapo. Mungu hawezi kuishiwa. Sikiliza kitu. Watafanya yote lakini ya ukweli yatakuwepo. Ya ukweli yapo mpaka leo anafanya vizuri, vizuri tu. Na makanisa mengine ana sadaka mbili tu tatu basi. Yapo. Yanafanya vizuri. Mwingine utitiri wa masadaka. Watu wanatishiwa ndio wanaenda kutoa hela. Yeah.
Mchungaji, mambo yapo ni mengi kweli ya kuzungumza, lakini nataka tuzungumze hili kwa siku ya leo la mwisho hili. Wengine kipindi kinachofuata watasikiliza mengine zaidi. Ni kuhusiana na sasa hivi tumeona masuala ya kwenda na Biblia kanisani siku hizi ni kama yamepungua. Wengi wanaenda na simu, Biblia zipo katika simu. Hii mchungaji inatupeleka wapi?
Ndio maana nakwambia hivi inabidi lirudishwe kanisa la mwanzo. Kwanza kanisa la mwanzo utakaeje ndani bila Biblia? Kwanza utaendaje kanisani bila Biblia? Huwezi kwenda kanisani, utaona aibu. Kanisani lazima uende na vitu hivi. Uende na peni, uende na daftari na Biblia. Tena zamani ulikuwa unaimba na kitabu cha kuimba. Yaani ile tenzi ya rohoni. Lazima wote uwe navyo. Leo hii umeona mtu mwanamke kapika jeans na t-shirt yake ya kubana. Angalia t-shirt ya kubana, ziwa limebanwa limetoka hivi. Huku kote huku wazi huku. Si ndio? Suruali imembana ndi.
Simu yake.
Kiatu kirefu na simu yako mfukoni. Basi. Akifika pale akaambia Mathayo 6 anatoa simu. Yaani Biblia inaonekana haina maana tena, anatoa simu anatumia. Hapana. Ni lazima kila mtu anayeenda kanisani abebe Biblia, tenzi ya rohoni atembee nayo. Lazima uende nayo. Simu hizi simu zinakuja na mengi. Biblia si ipo. Lazima uende na Biblia ukafungue. Lazima ufungue milango ya Biblia kwa kupitia Biblia. Sio simu za mkoza nani.
Kupa majaliwa.
Yeah. Sasa angalia hivi vitu vinavyofanyika. Na wakienda kule kanisani, wao akili zao zote. Sielewa.
Sikiza, anaenda yeye kwa sababu ni Jumapili, hana pa kwenda. Kwa sababu hata sadaka inabidi uiandae kuanzia jana yake, sadaka ya kutoa kesho kanisani inabidi uiandae. Sadaka inataka maandalizi. Fungu la 10 uiandae. Ulichopata wiki nzima ndio upeleke. Watu wanamwibia Mungu.
Wanatoa hapo hapo.
Watu wanamwibia Mungu. Mwingine anafika anaweza katoa, yani kapata milioni 5 kwa wiki au milioni 10. Yaani katoa sana, katoa 20,000 au 10,000. Ule ni wizi kama wizi mwingine unavyoona. Ni kumwibia Mungu kule. Ni lazima kama umepata milioni utoe laki. Umepata laki, toa 10,000. Lazima mtolee Mungu, si amekupa? Kama amekupa mtolee. Sasa je, tunaenda kutolea sehemu sahihi hizo hela? Na tuende kutolea sehemu sahihi sasa. Kwa sababu sehemu sahihi ukipeleka hiyo hela, ni lazima hiyo hela itaenda kufanyia vitu ambavyo ni sahihi. Bwana, unanielewa mpaka hapo?
Elewa.
Umesoma mpaka hapo? Hiyo ndio shida kubwa ya kanisa la leo. Kanisa la leo limebadilika, eti unaenda na wakati. Mungu anaenda na wakati. Mungu wa zamani, eti sasa hivi wanaita Mungu wa zamani na mpya. Mungu ni yule yule. Yule yule ambaye alitembea juu ya maji, na kwa hadithi ya mimi. Yule yule ambaye aligawa bahari ya Shamu. Yule yule aliyefufua Lazaro katika wafu ndani ya siku 4. Alikaa ndani ya kaburi karibu siku 4 sijui. Yule yule naye kwa hadithi ya mimi, yeye aliyelisha watu maelfu kwa samaki kidogo na mikate, ndio huyo naye kwa hadithi. Yule yule ambaye alimponya mtu macho alikuwa haoni, akachukua akaweka mate kwenye nia, akapaka kwamba akanawe. Ndio huyo naye kwa hadithi. Yule yule hajawahi kubadilikaga. Mungu habadiliki. Yule yule anatenda kazi mpaka leo. Na nahisi na leo ndo tuko jirani naye kwa sababu tumeletewa kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuko naye hapa na hapa. Wa zamani walipata wakati mgumu kuliko sisi. Sisi tuna Roho Mtakatifu. Sasa kama tuna Roho Mtakatifu tena tunaishi naye. Sasa tunataka nini zaidi ya hapo? Tumerahisishiwa sana. Ndio maana kama ukienda mbinguni utaonekana wewe ndo mzembe. Utashindwa kwenda mbinguni. Sasa tumerahisishiwa mno vingi. Sasa watu hawataki sasa kufuata vile vitu ambavyo tumerahisishiwa. Tumepewa damu, tumepewa jina lipitao majina yote na damu. Je, watu wanatumia? Hawatumii, wanatumia akili zao. Kwa hiyo ndugu zangu, tunataka turudishe kanisa la mwanzo.
No.
Na mimi napiga kelele kanisa la mwanzo litarudi.
Tarudi.
Litarudi. Maana Mungu bado amesalia, yupo. Hao wanaopuyanga wanaenda huku, wache waende. Kanisa la mwanzo litarudi. Na bahati nzuri sasa kuna baadhi ya makanisa mpaka leo yapo. Mtu kuambia kanisa la mwanzo sio jengo au dhehebu, maadili yale ya mwanzo.
Maji ya mwanzo.
Kwa sababu mtu nikwambia kanisa la mwanzo anahisi labda makanisa. Sio makanisa. Nikwambia kanisa la mwanzo, maadili yaliyokuwepo tokea zamani ndo haya inabidi tuende nayo. Maana kuna watu leo wanataka kwenda kisasa, ndio hao mimi nawakataa. Na kipindi hiki Mungu aendelee kukibariki. Television hii Mungu aendelee kuibariki kwa sababu hii inatoa tiba kwa watu ambao wagonjwa. Kwa sababu wagonjwa sasa hivi ni wengi. Sikiliza kwa makini sababu sio kanani bwana. Wagonjwa sasa hivi ni wengi. Wanahitaji nini? Tiba. Na tiba imepatikana, ndio mimi mchungaji.
Bwana mtazamaji wa Kubwa Kuliko, nikwambie kwamba mambo ni mengi kweli kweli.
Samahani bwana, kuna watu walisema jina.
Unaitwa nani ya?
Hiyo unaona watu waliuliza sana kwenye nani iliyopita. Mimi naitwa Niva Lazaro Mbaga. Ndio jina ambalo natumia sehemu zingine. Au ni maarufu mchungaji wa Simba, ni maarufu ndo nalitumia sana. Kwa hiyo mchungaji unaweza kunipata kwa namba yangu ya simu 0718 10 32 48 au Voda 0793 10 32 48. Usitume sadaka kwa sababu nyinyi mna tabia mkishaambiwa hivi mnatuma sitaki sadaka ya mtu. Sitaki sadaka. Kwa sababu kwa kutumia namba hiyo wanataka kutumia sadaka. Mimi sitaki, mimi sio kama wale ambao wao ukisema hivi ambao utume na sadaka. Na kutumia. Mimi kanisa langu ambalo nalitaka mimi, sio muumini wa mambo hayo.